Nitaanza kufuatilia mahudhurio yenu, lakini nitafuatilia usomaji wenu kwenu nyinyi wanafunzi, lakini na usomeshaji wa walimu. Kwa hiyo nianze kusema mwalimu mkuu, kwanza walimu wote waingie madarasani, waingie kwa vipindi ambavyo wamepangiwa, wawemo madarasani. Hawa darasa la saba wanategemea kwamba wafanye vizuri zaidi ili waendelee. Wakiharibikiwa hapa, ina maana kwamba tumeharibu taifa. Na mimi nataka niwaambie, mtu yoyote ambaye kwa sasa anataka anufaike na maslahi mapana ya taifa, lazima ajipinde asome. Afanye nini? Asome. Afanye nini? Asome. Kuna wanafunzi hawataki kipindi mwalimu anafundisha darasani, yeye anahamba hamba huko, anacheza cheza huko, anakwenda kwenda huko, hajui anakwenda wapi. Wakati wa masomo lazima nyote muwemo darasani. Kileo cha aina yoyote mwanafunzi hatakiwi kutumia. Mnachotakiwa ni kukaa darasani mkasikiliza maelezo ya mwalimu anawafundisha nini. Baada ya hapo, mnatakiwa nyinyi wenyewe mfanye revision. Tumeelewana vizuri? Mnatakiwa muyapitie madaftari yenu. We sote na urudi hapa, bambua leo, bambua leo, kuna bambua uonekani wiki, si ndio aliyopo hayo? Nataka nione kuna mtu sasa hivi anakwenda baharini. Na nyie watoto wa kike nendeni mwani, si ndio kazi yenu hiyo mliopewa? Mama au baba kwa sasa awaache msome. Leo nazungumza na nyinyi, kesho kutwa nitakuja kuzungumza na wazazi wenu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sasa mnatakiwa msome. Kwa sasa mnatakiwa muache yote. Sasa hivi muhakikishe mnafanya nini? Mnasoma kwa bidii. Haiwezekani watoto ambao wanasoma darasa hili, darasa ambalo mimi nimefurahi sana mwalimu. Hili darasa mimi nifurahie kwa sababu mko wachache. Hapa mmechanganyishwa madarasa mawili. Hapa ndo zamani tulikuwa tunasoma hivi darasa moja, au sio? Sasa hivi mmepangiwa kila mwanafunzi asome kwenye mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada ambazo anazichukua. Wapeni kazi za darasani, angalieni madaftari, wasainishieni, hakufahamu mfahamisheni. Lakini tusimuache mwanafunzi akawa anaendelea hivyo hivyo, tutakuwa hatufiki tunakotaka kwenda.
Mwalimu wa skuli ya Maziwa Ng'ombe, tunakushukuru sana kwa ujio wako hapa kwa sababu umetusaidia kuhamasisha baadhi ya wanafunzi. Hiyo ni majukumu ambayo tunayafanya mara kwa mara, kuhamasisha ili mradi kuongeza jitihada katika masomo ya. Lakini ujio wako hapa, kwa hiyo naamini kwamba utaleta motisha kwa wao kuhakikisha kwamba wanafanya vyema katika masomo ya.